Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watukufu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu, na wasalimu kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo nakuja kutoa somo hili zuri kabisa kutokana na kisomo cha faida kuhusu riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisomo cha faida kuhusu riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, watu wengi sana lalamika hali ya kuwa kuna dua nyingi tumefundishwa, hali ya kuwa kuna sura nyingi tumewekewa kwenye Qur'ani, kuna dua nyingi tumewekewa kwenye Qur'ani. Sasa katika asbabu za kutufanya sisi tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufungulie majambo yetu, basi tutumie sura hizi, mfano Suratul Waqi'a na sura nyinginezo, katika hali ya kujiponya ya matatizo yetu ambayo yanatukuta na masahibu yetu yanatusumbua, tuelekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate shifa kutoka kwake na tupate wepesi kutoka kwake. Ndugu zangu, kama mtu unahisi kile unachokifanya hakifanikiwi, basi imlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kisomo hichi. Nadhani wengi katika Waislamu huamka asubuhi na kuswali swala subuhi, sawa eh? Sasa nachokuomba unapofika asubuhi msikitini alfajiri ile maana msikitini kuswali, jambo la kwanza jitahidi sana kila siku wahi kuswali rakaa mbili za kablia. Hakuna baadia baada ya swala subuhi, kuna kablia peke yake. Basi zile rakaa mbili ni bora sana kuziswali. Basi jambo la kwanza ni kushauri, jitahidi sana zile rakaa mbili uwe ni mwenye kuziwahi zile rakaa mbili, sawa eh? Baada ya kumaliza kuziwahi zile rakaa mbili, kaa chini, leta istighfari, mtaka Mwenyezi Mungu msamaha muda ule unasubiri swala subuhi ifike. Itapofika muda wa swala subuhi, iqama ikatolewa, mkasimama mkaswali. Baada ya kuswali, mshamaliza kuswali, mshaomba dua. Kama ni dua ya jumuiya msikitini mwenu mshaomba, kama dua mmoja mmoja msikitini mwenu ushaomba. Basi baada ya hapo usiinuke, kaa chini pale pale. Qur'an inatuambia kitu gani? Innal Qur'ana al-fajr kana mashhuda, hakika Qur'ani inayosomewa alfajiri ni yenye kushuhudiwa. Inaposoma Qur'ani baada ya swala subuhi, kuna malaika huja kuishuhudia wakati unasoma, wanakusikiliza, kundi la malaika wanakusikiliza muda unasoma Qur'ani, sawa eh? Sasa muda ule baada ya kumaliza swala subuhi, hakuna baadia baada ya subuhi, sawa eh? Kaa chini katika hali ya utulivu, soma dua hii pale pale chini tumekaa. Anza kwanza kwa istighfari, astighfari mara 100, astaghfirullah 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 mara 100. Kisha baada ya istighfari, kinachopaswa kufanyika, soma Ikhlas tatu, soma Falaqi tatu, soma Nas tatu. Hizi ni kwa ajili ya ulinzi, sawa eh? Baada ya hapo soma Surat Yasin moja, sawa eh? Baada ya hapo soma Surat Al-Mulk moja, kisha hitimisha kwa Surat Al-Waqi'a moja. Baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, kisha omba dua yako kwamba ya Rabbi, na kuomba mapambazuko ya siku yameanza, hakuna alichomwajua isipokuwa ni wewe. E Mwenyezi Mungu, natoka kuna kutafuta riziki, nifungulie riziki zangu, fungulie riziki katika biashara zangu, nifanyie kila aina ya jambo jema ambalo napaswa kulifanya ya Rabbi, nifanyie ya Rabbi. Ya Rabbi, naomba nijalie kadha, nijalie kadha, nijalie kadha katika biashara zangu. Au ya Rabbi, mimi sina kazi, hakuna mwenye kuruzuku isipokuwa ni wewe. Ya Rabbi, ndege hana kazi, lakini ndege kila siku anatoka asubuhi anarudi kashiba. E Mwenyezi Mungu, niruzuku na riziki zangu, nipe riziki katika namna ambayo unaijua wewe. Kwa hiyo swala subuhi, baada ya swala subuhi utakuwa unafanya hivyo. Baada ya kumaliza kuomba dua zako, utapangusa uso wako, toka. Sawa, utafika nyumbani, fanya cha kufanya, toka. Kama biashara zako sio nyumbani kwako, basi toka. Toka Mtume kauombea. Kama biashara zako zipo nyumbani kwako pale pablo na ofisi, au basi nyingine una duka, au biashara zako zipo nyumbani kwako pale pale, fanya biashara zako. Mtaka Allah, fanya hivyo.
Kwa hiyo kwa muda wa asubuhi utakuwa unafanya hivyo, ila nyakati za jioni sasa, nyakati za jioni au nyakati za usiku, inawezekana baada ya swala ya Isha, soma dua hii nayo pia. Asubuhi utakuwa unafanya hivyo kuelekeza, usiku utafanya hivi. Unapokuwa umemaliza swala ya Isha kuiswali, swali ile baadia, sawa? Baada ya baadia, ushamaliza kuswali baadia, basi kaa chini, vuta uradi, sema tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100, sawa? Baada ya kusema la ilaha illa Allah mara 100, lete istighfari tena mara 100, sawa? Kisha baada ya hapo sasa soma surati Nasi 3, surati Al-Falaq 3, surati Ikhlasi 3, sawa? Baada ya hapo utasoma surati Al-Waqi'a, isome mara moja, afu soma Ayatu Kursi, soma 7, kisha malizia kuhitimisha kwa kusoma surati Al-Mulk 1. Utapohitimisha hapo mswali Mtume. Baada ya kumaliza kumswalia Mtume Al-Fatiha, soma dua yako ya kuhitimisha na kwamba Allah akufungulie kila jambo lako ambalo ulipanga liwepo. Ndugu zangu, ukifanya hivi itakuwa ni kheri zaidi kwako, kwa sababu hii dua inakusanya mambo mengi. Humu kuna aya za kulinda, kuna aya za kufungua, kuna aya za kila kitu. Tumia hivyo insha Allah, na insha Allah kila kitu kitakuja kukaa sawa biidhnillahi taala. Fanya hivyo, haina haja kutembea na ilizi, kuvaa ilizi, haina haja. Tumia hizo dua insha Allah, utaniambia mimi. Tumia hizo dua insha Allah, mujarrab, utaniambia, utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhimu, wakati unajua unafanya dua kama hizi, jiepushe na anasa, jiepushe na zinaa, jiepushe na kauli chafu katika kinywa chako, jiepushe na kila aina ya machafu, jiweke karibu na kila kwa ya kheri. Maajabu ya Allah tayaona. Sio unategemea dua, kazi hauna, unalalala tu ndani. Hapana, toka. Kama kazi nyumbani hauna kufanya, toka. Kama unayo fanya nyumbani kwako pale pale. Lakini isitoshe, sio naomba dua, hali kadhalika wewe ni mzinifu. Unataka kusoma dua asubuhi, mchana upata hela, jioni enda kuzini, haitakiwi. Utaharibikiwa mambo yako yote. Ni kuombe tu bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Moto pa hapa kuelezea masuala ya tiba, mitishamba pamoja na visomo na dua mbalimbali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.